We are now moving into our first co-main event of the evening. This is for the ABU South Super Lightweight Title Championship, fought over 10 rounds of professional boxing. I'd like to first introduce, all the way from Malawi, it's Hannock Phiri. Hannock Phiri enters this bout with a perfect record of 3-0, all by KO, and weighs in at 60.4 kg. We have a fight, ladies and gentlemen. To this side. And his opponents, I'd like to welcome Salimu Jengo. Salimu Jengo weighs in at 61.2 kg. We have a fight. Ladies and gentlemen, guys, you want to take the face off? Big round of applause. This is for the ABU South Super Lightweight Championship. Over 10 rounds of professional boxing, fought on Rising Stars on Wednesday, 13th of October. Brought to you by SwahiliFlix.tv. Subscribe now and watch these guys go to war on Wednesday night.
Maharage ya moto tomorrow night. Yeah.
Plaza, and today we see you again on Facebook. Today we see you on Facebook. Tell us your comments about the next fight tomorrow.
I'm well prepared for this fight on Wednesday night. Team Hard Knock is coming once again to get the bird of ABU, bringing to Malawi. Well prepared for whose name? My opponent, whose name?
Just
Just forgotten his name, but I'm well prepared all the way from Malawi. The real best Christian Hard Knocker, Hannock Bulupili from Malawi, ready for the Lambo. Yeah.
you come again in Tanzania. Last time you get victory in Bongo Plaza. Tell us your experience in Tanzania.
Yeah, I trained hard more than I trained last time for this fight again. So I'm assuring all the people from Tanzania and people from Milan, Malawi as well, all my supporters and my coach as well, that this time around, Hard Knocker is come to get this belt as well to his land, Malawi. Team Hard Knocker, Team Malawi, glory to my land and I myself, Hard Knocker.
Do you see knockout tomorrow?
Why not? Why not? I have to give this person knockout as well to get this belt to my land, Malawi. And I come with my own judges as well, as I told you last time, my left and my right hand. Those are my best judges whom I work with all the time. Welcome.
Tupige fupi fupi sababu watu wengi jamani. Thank you.
You're welcome. And this time around, we not just come for Bamia Bamia or not only but Bamia Bamia and Malagi Amoto. Yeah, sure.
Thank you. Umejipanga kwa ajili ya kukabiliana na mpinzani wako.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. La pili napenda kuwashukuru Rising Star na Swahili Fix kuleta pambano kama huu, na vile vile pia napenda kuwashukuru vyombo vya habari na Watanzania kwa ujumla kwa kunipa dhamana ya kugombania mkanda wa ABU. Najua mkanda mkubwa sana huu kwa hapa Afrika kwetu, sawa eh? Pia nisiwasahau Nganganga Empire, ni watu ambao mpaka leo niko hapa na Nganganga Store ndio watu ambao wameniandaa, wameniweka gym.
Namna ambavyo umejiandaa kwa mpinzani wako.
Nimejiandaa vyema, niko tayari kupambana na Phiri na sio kuondoka na mkanda, hata kumzimisha uwanjani.
Unaona ukimpiga Phiri knockout ni bondia mgumu.
Mgumu kwa watu walicheza nao, sababu kila bondia ana mahesabu yake. Mimi sijaona cha kufanya Phiri asianguke wala Phiri akaendelea. Sijaona sababu hizo. Kwa Phiri bondia ambaye novice. Sawa, manovice ndio kuna upigaji wao. Haiwezekani mtu ushamuona kichwa kigumu anaendelea kukipiga cha nini? Ikiwa kuna tumbo, kuna mbavu.
Ni vitu vyote vya kugusa hivyo. Ushakuona kidevu ikawa kikajenga ustili au kina mazoezi? Ushawahi kuona chembe ikawa ina mazoezi mtu anaweza kuvumilia? Ni vitu vya kutafuta. Nimecheza na Cosmas Cheka, King Cosmas Cheka kumpiga tumbo hata mara moja. Kacheza na Joel Segu vile vile, Joel Segu hakutaka kulenga kidevu hata mara moja. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo nimevicontrol na ninavyo. Tungojeni yajayo yanafurahisha.
Kwa namna ulivyomfuatilia, unaona ukipata ushindi katika mchezo wa kesho kwa namna gani, knockout ama kawaida?
Mimi nimejiandaa kupigana. Kwa hiyo sijajua na kutokea muda gani. Inshallah Mwenyezi Mungu atakapo, yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Akipanga raundi ya kwanza asimalize, akipanga raundi ya pili asimalize, ila maximum mpaka raundi ya 5. Sijui Mwenyezi Mungu kapanga nini inshallah.
Tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.